Makamu wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Othman Masoud Othman amewataka watumishi wa serikali kutotumia nyadhifa na madaraka waliopewa kama fimbo ya kuwaadhibu watumishi walio chini yao. Mheshimiwa Masoud ameyasema hayo katika semina ya mafunzo elekezi kwa makatibu wakuu, manaibu wao pamoja na naibu mwanasheria mkuu wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, ambapo alitoa mada kwa washiriki hao. Mheshimiwa Othman Masoud alitoa ufafanuzi zaidi na kusema, tukiwekana kazini kwa sababu ya udugu, urafiki au itikadi za vyama vyetu, basi ni wazi hatutofanikiwa kufanikisha malengo ya serikali. Suala hili ni moja ya changamoto kubwa inazozikabili sekta za umma visiwani Zanzibar. Mafunzo hayo ya siku mbili yanalenga kuongezea ujuzi na maarifa watendaji wakuu wa SMZ. Katika mada yake aliyoipa jina la mambo ya msingi kwenye utumishi wa umma, Mheshimiwa Othman amesema tatizo kubwa lililopo ni baadhi ya watumishi wa umma kutokujali wajibu wao, jambo ambalo linapelekea kuzorotesha au kufelisha kabisa shughuli za serikali. Aliongeza kuwa si vyema kwa viongozi katika taasisi kujiona hakuna zaidi yao na kuwadharau wengine, kwani jambo hilo huzusha chuki na kupunguza ufanisi kwa watendaji wa chini. Kuwa katika wadhifa mkubwa sio kibali cha kuwanyanyasa walio chini yako. Kama mtendaji kakosea, aadhibiwe kwa mujibu wa sheria na sio kwa kumwonea. Tumeshuhudia hapa wapo viongozi wakiondoka katika madaraka, watendaji na wananchi wanafurahia sana kiasi wengine hata kufikia kufanya sherehe. Sasa tusifike huko, tutengeneze mazingira rafiki ili kuleta ufanisi katika kazi, alisema Mheshimiwa Othman.